Naam, tunaendelea na madrasa mbalimbali ya kitiba asilia. Naam, huu dawa kama unavyoiona inaitwa mwita mwito, ya huwa inapatikana katika maduka asili, lakini ufanyaji kazi wake kidogo unatofautiana. Kama unavyoona, mie hii nimeichimba mwenyewe na nimeitayarisha mwenyewe, nimechimba mizizi, nimeanika, nimetwanga, nimechunga, nimepata unga ya. Kwa hiyo inategemea, kuna ingine inakuwa nyeupe sana, hata hii inakuwa nyeupe, ila inategemea na utayarishaji ya na kuchunga. Kama natumia chungio basi usembe ndo nakuwa mzuri zaidi, lakini mimi sikutumia chungio, nimetumia chujio ya. Hii ni mujarabu kabisa, ina kazi kubwa mno, ina maajabu makubwa mno. Na kukumbusha wewe usubscribe, usikose kusubscribe. Ukifungua video hii chini kuna neno linaandikwa subscribe, basi fanya kuligusa. Ndugu yangu, dawa hii ni mujarabu kabisa kumvuta aliye mbali, mpenzi, mme, mke, kurejesha mahusiano yaliyekufa, kumvuta aliye mbali, kurejesha mahusiano yaliyekufa. Ni tiba mujarabu ya biashara ya. Hii cha kufanya hii unatumia kupuliza ni hivi, unachota kidogo, unaweka kwenye kiganja chako cha mkono, mkono wote kama unavyoona hapa. Ukishaweka katika kiganja chako cha mkono, unaangalia kule kama asubuhi, unaangalia kule ambapo jua lina yani ile asubuhi kabisa, mfano ile asubuhi. Jioni unaangalia kule ambapo jua linazamia jioni. Asubuhi unaangalia jua ambapo linatokea. Kwa hiyo kwa manuizi husika, mfano kama nataka kumuita mtu mpenzi, kurudisha mahusiano au mwanamke anaukata, wewe unaanza kutia nia yako, unaanza kutanguliza jina lako, mimi fulani bini fulani, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii, we mwita ni mvuto wa mapenzi, basi mimi leo namrejesha fulani bini fulani, namuita fulani bini fulani, aitike, anipende, ashawishike nini, yani inakuwa kama hivyo. Ila unaanza kwanza jina lako. Na katika biashara ni hivyo hivyo, unaanza jina lako, mimi fulani bini fulani, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii, we mwita ni mvuto wa biashara, basi na mimi katika kazi yangu ya kitiba nahitaji wateja waje kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi ziweze kunifika riziki hizo. Basi utachagua mwenyewe kama kusimama au kukaa. Unaweza ukasimama ukakaa. Ukisha nani hivyo, manake utapuliza hii dawa kwenye nani na mdomo, utapuliza. Ukipuliza manake umeona, ukipuliza hapo manake inaondoka hiyo, manake utapuliza, basi utakuwa ushamaliza. Utafanya hivyo asubuhi na jioni. Jioni utaangalia ambapo jua linazamia, asubuhi utaangalia ambapo jua limetokea. Yaani utasimama au utakaa kuangalia ule upande jua ambao unatokea. Jua tunafahamu linatokea wapi? Jua linatokea mashariki linazama magharibi. Kwa hiyo jioni utaangalia magharibi, asubuhi utaangalia mashariki. Tumemaliza.